Hujambo na karibu mtazamaji. Sherehe za uzinduzi wa Sporting Pearls Football Academy zimefanyika Mamba wadi ya Mtepeni katika kaunti ya Kilifi. Uzinduzi huo umehudhuriwa na viongozi wa serikalini, viongozi wa kidini, wazazi pamoja na wachezaji wa akademia. Viongozi wametambua mchango mkubwa wa taasisi hiyo katika kuinua vipaji vya vijana kupitia michezo na elimu, huku wakisisitiza umuhimu wa nidhamu na bidii. Akiongea na kituo cha Abraar TV, mwanzilishi wa Sporting Pearls Football Academy Bwana Steven ameelezea kuwa wanalenga kuwawezesha vijana kupata stadi za maisha na ajira kupitia michezo, ikiongozwa na kauli mbiu Grit and Believe, ikimaanisha bidii na imani ndiyo nguzo ya mafanikio.
My name is Stephen, Coach Sporting Pearls and the founder. Today, on 8th of November, we are here to launch officially this academy so that we can help the community change the conversation. Number one, we will love these kids to be safe on the street, to be safe on the pursuit of their education, and to be safe on the pursuit of their well-beings. So we believe by forming this foundation of today, will bring all the society at stake to one common understanding the conversation. Two, as you can see, we are over 70. And these over 70 players, maybe they may not fit one team, but they may fit an initiative that align to their groups. That's why we have categorized our team under three categories, which of number under 10, under 15, and A team, which consists of under 19. In these categories, we have so many tournaments, more so from the FKF Kenya. Number one, we have youth tournaments, under 13 FKF, and so on and so forth. So we are trying at least to expose these our kids from Kilifi County so that they can also feel what other kids from the capital city are also feeling in terms of the football is concerned. Kibinafsi kwanza ningependa kusema ku launch initiative leo, kwanza inaleta hawa watoto pamoja. Haikuwa kazi rahisi. Ya pili, kuwasikiza hao wana feel vipi wakiwa pale nyumbani, wana feel vipi wakiwa na wazazi wao ama wakiwa kwa uwanja. So changamoto kuu nimepitia ni number one, maybe hao watoto wanapita ma challenges kule nyumbani kama mlo. Unapata mtoto anakuja training, maybe hajakula since asubuhi mpaka jioni. Na kija hapa we unataka afanye ile hard work na maybe ana upungufu. Number two, tukianza anzisha hii team tulikuwa na changamoto ya vifaa kama balls, kama hizo marking hurdles and so forth. But wanasemanga heri uanze than kusisitiza kila siku utaanza. So tulianza na hizo mbili ama tatu tukitarajia mengi zaidi maybe zinaweza tokea kwa wadhamini, marafiki and so forth.
Hadi wakati mwingine tena mtazamaji, mimi ni Abdalla Abrari na hii ni Abraar TV.